Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-'aliyyu al-'azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyu al-wafiyyu al-karim wa nahnu 'ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa humumina wa ghumumina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi: ma taraktu baban min abwabil khairi illa wadallaytukum alayhi wala baban min abwabi sharri illa wahadhartukum minhu, au kama qala al-Mustafa sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Ayuha al-hadirun, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu ambaye ni kipenzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa mara nyingine turejeshe tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia kuweza kukutana tena katika shi'ar min sha'air ad-din, katika alam min shi'air al-Islam ambayo ni yaumul Jumaa, siku ambayo ni miongoni au siku ambayo ni siku tukufu katika masiku yote saba ndani ya masiku ya wiki, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ala inna afdala ayyamikum yaumul Jumaa, jueni na kutanabahi kwamba bora ya masiku zenu ni siku ya Ijumaa. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kupata baraka ya siku kama hii na tunaweza kufanya yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wametuwekea hasa ambayo yanahusiana na siku tukufu kama hii. Ndugu wapenzi wa Islam, ikiwa tuko katika ukingo wa mwezi wa Safar, tuko mwisho mwisho wa mwezi wa mfungo tano, ikiwa mwezi kama huu unatukurubishia na unatupongezea na unatukaribishia mwezi mtukufu miongoni mwa miezi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ala innahu shahru Rabi'il Awwal, shahrun wulida fihi al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwezi tunaopokea, mwezi unaotuingilia ni mwezi ambao ndani yake aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shahrun baraza nuru nubuwa, mwezi ambao ndani yake ndiyo ilidhihiri nuru ya utume, bal dhahara nuri al-anwar, mwezi ambao ilidhihiri ndani yake nuru ambayo ndiyo nuru ya nuru zote zilizoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona wanadamu, baada ya kuona ummat Muhammad namna unavyokwenda, namna unavyoelekea, ni lazima wapate mwongozo, ni lazima wapate kiongozi, ni lazima wapate mtu ambaye atakuwa yuko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili apate kuwa yeye ndiye hamzatul wasl, ili apate kuwa yeye ndiye alwasita alqawiyya baina alibad wa baina rabbil ibad, Akamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia wa anzalna ilayka alkitaba litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam lihidayati nnas wa litakmili ma'ashihim wa ma'adihim liyukhrijahum min dhulumati aljahli ila nuri alislam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta na akamuumba na akamtumiliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuja kuongoza ummat Muhammad, kwa ajili ya kuja kuongoza watu na kwa ajili ya kuja kuwakamilishia maisha yao ya duniani na vile vile kuwakamilishia maisha yao ya kesho akhira, ambao ndio ndani yake kutakuwa na an-naimul abad, neema za milele, neema ambazo kila mwanadamu anaweza kuzitamani wakati tutakapokuwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Tabaraka wa Ta'ala tujalie na sisi tuwe ni waja ambao tutapata ile neema ambayo kwamba haitokatika, neema ambayo kwamba baada ya hapo hakuna shida, neema ambayo baada ya hapo hakuna masaib, neema ambayo baada ya hapo hakuna mataib kwa neema kwa sampuli yoyote insha Allah. Yote haya yatakuja pale tutakapojua bayani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, malengo yake ni kitu gani. Yote haya yatakuja wakati tutakapofahamu kwamba huyu Muhammad alitumilizwa na lengo gani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alimtumiliza, malengo yake ni kwenda kuwaongoza watu. Malengo yake ni kuja kuwaeleza Waislamu au kuja kuwaeleza wanadamu kwamba mmeletewa Qur'an, kwamba mmeletewa Alkitab, kwamba mmeletewa Alhuda, kwamba mmeletewa An-Nur, ambayo ndani yake kuna mfumo kamili wa mwanadamu kuanzia hajazaliwa mpaka kuzaliwa mpaka kuishi na mpaka kuondoka kesho katika alhayatu dunya kwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, litubayina linnasi ma nuzila ilayhim. Ewe Muhammad, tumekuleta ili uwabainishie hawa waja yale ambayo kwamba wameletewa, yale ambayo kwamba wamebainishiwa, ili wapate kuyafahamu, ili wapate kujua, ili wapate kesho wasiende kutoa hoja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, sisi hatukufahamu, sisi hatukujua, sisi hatukuelewa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu amjaze khairi kama khairi ambazo kwamba wanajazwa mitume kutoka kwa umma wao insha Allah. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamjazi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam khairi kutoka kwetu sisi insha Allah. Akaja akatueleza yale ambayo kwamba ameletewa na Mola Tabaraka wa Taala, ambayo katika khulasa ya maneno aliyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kullaha tandarij fi hadhihi almaqasid thalatha, mambo ambayo kwamba yote yanarudi katika mambo matatu muhimu ambayo leo Muislamu atafungamana na mambo matatu kama haya, leo Muislamu ataingiana kiukamilifu na mambo matatu kama haya, basi maisha yake hayatakwenda rebe, basi maisha yake hatakwenda kiholela, bali atakwenda katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa ajili ya mfumo kama huu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kufuata yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ametuletea mambo matatu ambayo kwamba yametajwa katika aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambalo la kwanza ni al-ilm, lazima mwanadamu asome elimu. La pili ni ad-da'wa, lazima mwanadamu afikishe kile kichache ambacho kwamba amekisoma kama atakavyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na jambo la tatu ni at-tazkiya. Mambo matatu haya, maana ya at-tazkiya ni mwanadamu kuangalia namna gani ataishi yeye kupitia kwa moyo wake, namna atakavyosafisha, namna atakavyouelekeza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili athari yake ije kwa mwanadamu aweze kuishi na watu ambao man haulahu man biqurbihi, watu ambao wako karibu na yeye, namna gani mwanadamu ataweza kuishi nayo. Haya yote yanarudi katika nukta ya at-tazkiya. Utakaposafisha moyo wako, utakapofuata as-suluk, utakapokufuata akhlaq nabawiyya, tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, utaweza kuishi katika maisha ambayo kwamba utakuwa na raha kuanzia ndani ya dunia, ili kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala uende Ukakamilishe utamu kama ule, ili uende ukakamilishe raha kama ile ambayo kwamba ulikuwa nayo katika dunia. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tutaishi kwa raha ndani ya dunia na kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala fil firdaus al-a'la. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ambavyo ilikuwa ni hali ya mitume wote, walikuwa wakiletwa kuleta bayani na kuleta uongofu na kuleta mwongozo kwa wanadamu. Isipokuwa wanadamu ambao wanaletewa mwongozo kama huu wanatofautiana katika afhamu, wanatofautiana katika kuelewa, wanatofautiana katika afkar. Ndio utakuta kila mmoja yuwapokea na yuwaelewa kwa namna yake. Wanazuoni wanatuambia kwamba afhamu kama hizi ziko sampuli mbili. Kuna afhamu ambazo kwamba ni za kisawasawa na kuna afhamu ambazo kwamba ni batila. Fahamu za kisawasawa ni zile ambazo kwamba zinalingamana na malengo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na fahamu mbaya ni ile fahamu ambayo kwamba inakupelekea wewe katika afhamu shaitania, ni fahamu ambayo kwamba inakupelekea wewe katika afhamu hawaia, ni fahamu ambayo kwamba inakupelekea wewe katika afhamu nafsia. Fahamu yoyote ambayo kwamba inatokamana na afhamu za shaitani, fahamu yoyote ambayo kwamba inatokamana na fahamu ya hawa ya nafsi yako, fahamu yoyote ambayo kwamba inafungamana na malengo ya nafsi yako ambayo kwamba ni an-nafsul ammaratu bisu, basi hiyo sio fahamu aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na fahamu mbaya kabisa ni fahamu ambayo inaelekea katika mambo ambayo yanafungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa fahamu yako imekwenda kufahamu vibaya katika mambo ambayo ni almutaalliqa billahi subhanahu wa ta'ala, basi fahamu hiyo ndio akhtarul afham, hiyo ndio fahamu mbaya zaidi. Afadhali ufahamu fahamu mbaya katika mambo ambayo kwamba yanafungamana na ulimwengu, afadhali upate ufahamu mbaya katika mambo ambayo kwamba yanafungamana na mambo ya dunia yanayofungamana na wewe mwenyewe, wa man biqurbik wa man hawalik, zote ni mbaya, lakini hiyo ni sahali kuliko kufahamu vibaya mambo ambayo yanafungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inatufahamisha sisi kwamba mwanadamu na Muislamu ni yule ambaye kwamba atakikaniwa kila analolisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kila ambalo kwamba limekuja kutoka kwa Mola Tabaraka wa Taala yatakaniwa aliangalie kwa atadabbur, aliangalie kwa atamaun, aliangalie kwa atafahum, aliangalie kwa namna nzuri, ili aende ufahamu yake katika yale malengo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta nasi kama hii, ili iende fahamu yake katika yale malengo ambayo kwamba amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio ukaona mitume wote wametumilizwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza wametumilizwa kwa al-imaniyat, ni kuja kuleta masala ya imani. Wal iman huwa amrun mutaalliqu bi al-iman billahi subhanahu wa ta'ala wa kutubihi wa rusulihi ila akhir al-arkan sita. Maana ya al-imaniyat ni yale mambo ambayo kwamba ni nguzo sita za al-iman, ambapo Muislamu au mtu hawezi kuwa mu'min mpaka awe sawasawa 100% katika mambo sita kama haya: al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na mitume yake na malaika wake, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini qadar kwamba kheri na shari inatokamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo kwamba mitume walitumilizwa nalo ni ile kuja kuleta alqiyam wal mabadi, kuleta mambo ambayo kwamba wanadamu wenyewe kwa wenyewe wataamiliana nao, wenyewe kwa wenyewe watakwenda nayo, sio huyu amdhulumu huyu, sio huyu ampige huyu, sio huyu aende kinyume na huyu, la. Hayo ni mambo ambayo mitume walitumilizwa kwa ajili yake kuja kuenda kinyume nayo, kuja kuenda aksi nayo. Ndio utakuta mifumo ya Uislamu imetuletea namna gani kwanza utaishi wewe mwenyewe, kisha namna gani utaishi wewe na watu wako nyumbani, kisha namna gani utaishi na watoto wako, kisha namna gani utaishi na majirani zako, kisha namna gani utaishi na Waislamu wenzako ambao kwamba wako karibu na wewe, kisha namna gani utaishi na watu ambao kwamba si Waislamu wako karibu na wewe. Vile vile Uislamu haukusahau namna ya kufundisha namna gani Muislamu atakaniwa aishi na ulimwengu mzima. Hayo ndio mabadi, hizo ndizo qiyam ambazo kwamba Uislamu imekuja nazo. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam katika kutueleza kwamba mimi sikuacha kitu isipokuwa nimewaambia, amasema ma taraktu baban min abwabil khair illa wadalaltukum alayhi, sikuacha mlango wote katika milango ya khair isipokuwa nimewaonesha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amesema Nahaytukum anhu au hadhartukum anhu, na sikuacha mlango wote katika milango ya shari isipokuwa umma wangu nimewatahadharisha, isipokuwa umma wangu nimewakataza, isipokuwa umma wangu nimewaambia. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema ukweli. Wenyewe wanasema wal fadlu ma shahidat bihi al-a'da'u, ubora wa mambo na uzuri wa mambo ni yale ambayo kwamba vile vile maadui zako wamekushuhudia. Namna gani? Kaifa hadha? Ni pale makafiri walipokwenda kuambia makafiri wenzao, pale Abu Sufyan ama yule mwingine alipokwenda kuambia watu wake, anasema kwamba ajaban li amri Muhammad, nashangaa na habari ya Muhammad. Limadha? Anasema Muhammad hakuacha jambo isipokuwa watu wake amewaeleza. Muhammad hakuacha kitu chochote katika maisha isipokuwa amewaeleza watu wake. Ikafika ghaya akasema kwamba Muhammad mpaka amewafundisha watu wake namna ya kuingia katika Baitul Tahara, namna ya kuingia msalani, namna ya kujisafisha, namna gani watakaa wanapokuwa wanataka kumaliza au kukidhi haja zao. Haya ni malengo ya kiasi gani? Hii ni kazi kiasi gani ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alioifanya. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ndio akawa anaendelea kubainisha, anaendelea kutoa mafunzo, anaendelea kutimiza wajibu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala tijaha al-umma, kuelekezea umma, ndio mpaka akafika katika hajjatul wadaa, hija ambayo kwamba ilikuwa ndio mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Akasoma kitabu chake kutoka mwanzo, bado al-khaliqa, kuanzia kuumbwa ulimwengu mpaka mwisho wa namna gani watu watakuwa, hakuacha kitu isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwaeleza masahaba zake, aliwaeleza watu wake mpaka mwisho akawa anasema ala hal ballaght, anauliza masahaba, je, nimefikisha ujumbe? Masahaba wanamwambia naam ya Rasulullah ballaght, umefikisha ya Rasulullah, sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia hal ala hal ballaght, je, nimefikisha ujumbe? Masahaba wanamwambia naam, kad ballaghta ya Rasulullah, umefikisha ujumbe. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akainua mikono mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. E Mola, nakushuhudisha kwamba mimi nimefikisha ujumbe ulionipa. E Mola, nakushuhudisha kwamba nimefikisha risala ulionipatia. E Mola, nakushuhudisha kwamba baada ya kufikisha na baada ya kuwapatia nimewauliza ala hal ballaght, je, mimi nimefikisha? Fashhad ya Allah innahum qalu qad ballaghta ya Rasulullah, shuhudilia Mola wangu na kushuhudilisha kwamba wao wamejibu kwa mimi nimefikisha. Sallu ala Muhammad. Hii ndio kazi ambayo alikuwa akiifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kazi kama hii ambayo kwamba aliifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa ashabuhu alkiram qabaluhu biqulubin muhibba wa biqulubin mu'azzima. Masahaba walipokea message kama hii, walipokea barua kama hii kwa nyoyo ambazo kwamba zilikuwa zimempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa nyoyo ambazo kwamba zilikuwa zimemtukuza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ukiangalia ahwali za masahaba, ukiangalia ahwali za wanawake, ukiangalia ahwali za watoto, namna walivyoipokea bayani, namna walivyopokea risala, namna walivyopokea ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tara fiha ajaban ujab, utaona ndani yake ajabu ambayo kwamba si ya kawaida. Namna gani masahaba, namna gani wanawake, namna gani watoto wadogo walivyokuwa wamepokea ujumbe kama huu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie na sisi nyoyo zetu kama hazikuelekea siku zote, kutoka sasa zielekee katika bayani, zielekee katika risala, zielekee katika ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa nyoyo za kupenda, kwa nyoyo za taadhim, za kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ili risala kama ile ipate kuingia mahala pake. Risala mahala pake ni moyoni, risala mahala pake sio masikioni. Masikio ni wasita wa kuweza kufikisha kitu katika moyo, lakini makusudio ni moyo. Inna Allah tabaraka wa taala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakinahu yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pa kuangalia yeye ni katika nyoyo. Idhan lamma kana mahallu nadrati Allah subhanahu wa ta'ala hiya al-qulub, kana mahallu risala hiya al-qalb. Ilipokuwa mahali pa kuangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni moyo, ndio ikawa mahali pa kushukia, ndio ikawa mahali ya kuingia risala na barua na ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni katika moyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala afungue nyoyo zetu.
Mola Subhanahu wa Ta'ala anawirishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala azifanye nyoyo ziwe nyeupe nyoyo zetu, ili ziwe tayari katika kupokea mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Angalia namna gani masahaba, angalia watoto walipokuwa wamepokea ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, namna gani walipokuwa wameelekeza nyoyo zao, mpaka imepokewa kwamba wakati Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anatoka Arafat anaelekea Muna, watoto wamebebwa na baba zao wako nyuma ya migongo, lakini walipokuwa wamesikia kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, walipokuwa wamepata sira ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kabla ya kumuona, ikawa qulubuhum ishtaqat, qulubuhum azzamat, qulubuhum ahabbat, nyoyo zao tayari zishapenda, nyoyo zao tayari zishakuwa na shauku, nyoyo zao tayari zishaelekea kwa huyu Rasulullah. Man hadha rajul? Ni nani huyu Muhammad? Ni nani huyu anaitwa Rasulullah? Lini tutaweza kumuona mtu kama huyu? Walipokuwa watoto wametoka majumbani kwao kutoka sehemu mbalimbali, wenye kutoka Makka, wenye kutoka Madina, wenye kutoka Qura, wenye kutoka Yaman, wenye kutoka Oman, wote wameelekea pamoja na kuenda kufanya haji ya Hajjatul Wadaa, ambayo kwamba ilikuwa haijulikani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alikuwa anajua kwamba haji hii ni haji ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wote walitoka kwamba ni nani huyu Rasulullah na sisi tupate kumuona. Mata tatanawwaru uyununa bi ru'yati al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lini nyoyo zetu, lini macho yetu yatapata nuru kwa kumuona huyu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wakawa watoto walipokuwa wamekurubia, wanasikia kwamba tumekaribia kumuona Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watoto wanawaambia ya abata aina Rasulullah, ya abata arini Rasulullah, e babangu hebu nionyeshe Rasulullah. Baba anawaambia ngoja tunakwenda huko, ngoja tutafika. Anasema ya Allah, ya abata, siwezi kusubiri, nionyeshe Rasulullah kabla hajafika huko. Baba zao walikuwa wanawapandisha watoto migongoni, wanaambia hebu inuka kidogo katika mgongo wangu, utamuona yule ngamia ambaye kwamba ni ngamia wa rangi fulani, yule ndiye Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kila wakienda kidogo watoto wanakuwa na shauku, kila wakienda kidogo watoto hawawezi kutahammal. Mata nara Rasulullah, lini, saa ngapi, wakati gani tutamuona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam? Ya abata arini Rasulullah, e babangu nionyeshe Rasulullah, unanichelewesha. Baba anampandisha mtoto katika mgongo, anaambia qif ala dhahri, simama juu ya mgongo wangu. Yule ngamia ambaye kwamba yuko na rangi fulani, yule ndiye Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Watoto wanamwangalia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, watoto wanapata raha, watoto wanapata furaha, watoto wanapata chakula cha nyoyo zao kabla ya kufika wakati wao. Ni asbiyan, watoto ambao kwamba baadhi hawajafika katika sinu tamyiz kabla fadlan an sinni albulugh, lakini wana raha, wana iman, wana mahaba, wana ta'dhim ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nyoyo za masahaba namna zilivyokuwa zimemwelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyoyo za masahaba namna zilivyokuwa zimeelekea katika kupokea bayani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwa mahaba na adhama mpaka ikafika katika hajjatul wadaa. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ananyoa, anafanya al-qasr, al-halqa au at-taqsir, ambao ni moja katika nguzo za al-hajj. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam wakati anafanya nguzo kama hii ya kunyoa nywele zake, wakawa masahaba wanapigania kama ambavyo ilikuwa ni hali yao, kama ambavyo ilikuwa ni kawaida yao, masahaba kupigania fadhalat, mabakisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mara ngapi tumesikia kwamba walikuwa wakipigania maji ya udhu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alikuwa akitawadha tone la maji moja lilikuwa halianguki chini, kama halikuanguka katika mkono wa juu litaanguka katika mkono wa chini, kama halikuanguka katika mkono wa pili litaanguka katika mkono wa saba, wa hakadha. Ilikuwa ni daraja za mikono za masahaba wakikinga maji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Limadha? Tabarrukan bil Mustafa alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kutabarak na kwa ajili ya kupata fadhila za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati huo ikatokezea mawqif ambayo kwamba ilimliza Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kitu gani ambacho kwamba kilimliza Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu? Anasema kwamba wakati Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ananyoa nywele zake, maswahaba wanapigania, Masahaba wanakazania, masahaba kila mmoja ana bidii, nisije nikaondoka hapa bila ya kupata japo nyele moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Saidina Abu Bakar katika mambo aliyoyaona alimuona Suhail ibn Amir, na yeye yuwakazana na yuwapigana kushinda masahaba wote. Nguvu alipokuwa akipigania, nguvu yake ilikuwa ni ya hali ya juu kushinda masahaba zote. Ni nani huyu? Ni Suhail ibn Amir. Tayib ya Abu Bakar, ikiwa Suhail ibn Amir analia, ikiwa Suhail ibn Amir anapigania nyele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma alladhi yubkika ya khalifata Rasulillah, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuuliza wewe ya Aba Bakar? Isma'u ila jawabi Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, sikiliza jibu la Saidina Abu Bakar alilolitoa. Saidina Abu Bakar anasema, hadha Suhail ibn Amir alladhi kana fi sulh al-Hudaybiyah عندما كان الصحابة يكتبون في الرسالة، أي في رسالة الصلح، بسم الله الرحمن الرحيم أبا سهيل، فقال لا ما نعرف بسم الله الرحمن الرحيم اكتبوا باسمك اللهم.
Radiyallahu.
Anasema huyu Suhail ambaye kwamba leo anapigania unyele umoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, huyu si ndiye yule ambaye kwamba siku ya sulhul Hudaybiyah ilipokuwa barua yaandikwa, barua ya sulhu, barua ya taahud, barua ya mkataba inaandikwa, tulipoandika bismillahir rahmanir rahim, Suhail bin Amir alisema la, msiandike bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini ya Suhail? Alisema nahnu la na'tarifu bihadha alkalam, sisi hatujui arrahmanir rahim, huyu ni Mungu wenu pekee yenu, sisi hatumjui, sisi tunalolijua ni bismika Allahumma. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, imsahu bismillahir rahmanir rahim waktubu bismika Allahumma. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akatoa amri, futeni bismillahir rahmanir rahim, andikeni bismika Allahumma kama yuridun. Huyu ndiye Suhail ambaye kwamba alikataa kuandikwa bismillahir rahmanir rahim. Kabla hajakwenda mbele, tuangalie kwanza uslub, tuangalie hikma ya Al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hebu angalia wewe leo kama utachukua kibarua chako kidogo ambacho kwamba hakijulikani malengo yake mwanzo wala mwisho, ukiandika juu bismillahir rahmanir rahim, uende nacho kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu. Ukifika pale, bwana, hii ni nini umeandika? Hii ni bismillahir rahmanir rahim. Hii mimi sitaki, futa. Katika mkataba wetu hatuandiki bismillahir rahmanir rahim. Wewe utajiona na imani ya hali ya juu kiasi gani? Wewe utajiona na hamasa ya hali ya juu kiasi gani? Pengine utasema wacha hii biashara yote ianguke, wacha mkataba wote upotee, kwa sababu ya kwamba huyu ni kafiri, huyu hajui Uislamu, huyu hana aqida, huyu hana iman, na mimi haiwezekani, kwa sababu ya dini yangu lazima niandike bismillahir rahmanir rahim. La ya muslim, sio namna hiyo. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Linalohitajika, linalotakaniwa ni kupata mafunzo katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam fi kulli ahyanihi wa fi kulli azminatihi wa fi kulli harakatihi wa fi kulli sakanati al-Mustafa sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Akasema imsahu bismillahir rahmanir rahim waktubu bismika allahumma, futeni bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu ikifutwa bismillahir rahmanir rahim sio kwamba itakuwa bismillahir rahmanir rahim imeanguka, bali litakalopatikaniwa ni kwamba sisi tutapita na yetu hapa, bali litakalopatikaniwa ni kwamba masikizano yatapatikaniwa, na wakati ule ilikuwa Waislamu wanaumia. Hikma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ikasema futa bismillahir rahmanir rahim, andika bismika allahumma, ikaandikwa bismika allahumma. Naam ya Aba Bakr, madha ba'd? Kitu gani kingine ya Aba Bakr kinachokuliza? Anasema barua ilipokuwa inaenda chini inaandikwa min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Suhail ibn Amir yule ambaye kwamba anapigania kipande cha nywele cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anasema la, nahnu la na'tarifu bi rasulillah, futa Muhammadur Rasulullah, bal iktub Muhammad ibn Abdullah, andika Muhammad ibn Abdullah kwa jina la baba yake, kama ambavyo kila mtu anaandika kwa jina la baba yake.
Allahumma salli
Kwa nini Rasulullah? Ikiwa mtaandika Rasulullah, fama sababu taqatul? Ikiwa mtaandika Rasulullah, fama sababu tasaluh? Ni nini maana ya sulhu? Ni nini maana ya vita hivi? Leo mtaandika Rasulullah, sisi hatukubali Rasulullah. Lao ingekuwa tukubali Rasulullah kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ingekuwa hakuna faida ya kufanya msuluhu kama huu, ingekuwa hakuna faida ya kuandika barua kama hii. Lote lililoko hapa ni kwamba sisi hatumkubali huyu mtu kwamba ni Muhammadur Rasulullah. Nahnu naarifuhu ka Muhammad ibn Abdullah, sisi tunamjua yeye kama Muhammad aliyezaliwa na Abdullah.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, futeni Muhammadur Rasulullah, uktubu Muhammad ibn Abdullah. Futa Rasulullah. Ukifuta Rasulullah sio kwamba mimi nitaanguka kwamba mimi si Rasulullah tena, bali nitazidi kuwa Rasulullah. Imsahuha, futeni. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akawaamrisha masahaba wakafuta Rasulullah, ikaandikwa Muhammad ibn Abdullah. Baka Sayyidina Abu Bakar Siddiq akalia, akalia Sayyidina Abu Bakar Siddiq likamshinda hili. Anasema Suhail ibn Amir, yule ambaye kwamba alikataa iandikwe Bismillahir Rahmanir Rahim, alikataa iandikwe min Muhammadin Rasulillah. Leo yuwapigania unyele umoja wa Muhammadur Rasulullah, anapigana, anakubali kuuana, hataki ashindwe na sahaba yoyote kwa ajili ya kwamba apate unyele umoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alilia Sayyidina Abubakar, anasema lau kana dhalika al-yawm law ma akhadna bi bayani Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam laqutila Suhail wa mata kafira. Lau siku ile ambapo kwamba alikuwa akikataa kuandikwa Rasulullah, akikataa kuandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, leo ingekuwa si husnul bayani min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, leo ingekuwa si ufikisho mzuri wa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, leo ingekuwa si maneno mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqatalnahu, tungemuua yule Suhail, wa mata kafira, na angekufa ni kafiri. Sayyidina Abubakar lam yatamalak nafsahu hatta baka bukaan shadida, akalia sana Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwa wakaa kama hii, kwa mawqif kama hii, ikawa yuwalia kwamba siku ile leo tungemuua Suhail ibn Amir angekufa kafiri maskini. Lakini leo tunaona kwamba hasuna islamuhu wa hajja ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ha huwa al'ana yataqatalu min ajli sha'ratin min sha'ri Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Leo yuwapigana kwa ajili ya kipande kidogo cha nywele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Huyu ni Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anatueleza namna gani tulikuwa tukitumia bayani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu ni Suhail ibn Amir ambao kupitia kwake twapata husnul bayani min Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, siku ile ilipokuwa Suhail amezidi, Suhail amekazana kusiandikwe Bismillahir Rahmanir Rahim, Suhail amekazana kusiandikwe Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Umar anamwambia, ya Rasulullah, da'ni ukhriju asnanahu, niache ya Rasulullah nimtoe meno yake yote huyu. Suhail alikuwa ni khatib fasih baligh arabi mutakallim, alikuwa ni fasaha kupita kiasi. Suhail alikuwa akisema kitu neno lake ni kama upanga, alikuwa akizungumza mazungumzo yake ni makali. Sayyidina Umar anamwambia Rasulullah, da'ni uqli'u asnanahu, niache ya Rasulullah nimtoe meno yake yote, ili fasaha yake ipotee, ili balagha yake ipotee, ili uzuri wake wa mazungumzo upotee. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anamwambia, ya Umar, da'hu da'hu ya Umar, fala'allahu an yaf'ala yawman amran tahmaduhu alayhi, muache pengine siku moja atafanya jambo ambalo kwamba utamshukuru, muache pengine siku moja atafanya jambo ambalo kwamba utakuja kumhimidi ya Umar. Hadha bayanu Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadhihi hikmatu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndio hikma ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Hii ndio nuru nubuwa ambayo kwamba ilikuwa ikitoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Asema zama zikapita zikaendelea, ikaenda Uislamu ukaenda, siku zikapita, Maka, Madina, kule na huku. Fatawaffa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, intaqala al-Mustafa ila ar-rafiq al-a'la, siku ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alichukuliwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, akaenda kwa Mola wake, akaenda kwa mahbubu wake, akaenda mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wakati watu wanapiga kelele, wakati watu wamechacha, wakati watu wamekasirika, anayeambiwa kwamba Muhammad amekufa anashika upanga, mmoja wao ni Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Anasema kwamba lau nitamsikia mtu anasema kwamba mtume amekufa nitamkata shingo yake, mpaka akaja akasomewa aya ya Mola subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Ewe Umar, Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume ambaye kwamba alitumilizwa kabla yake mitume wengine. Leo Muhammad akifa, je, nyinyi mwabadilika kila kitu? Siku ambayo kwamba ilikuwa ni siku asib, siku ambayo kwamba ilikuwa ni siku thaqil, siku ambayo ilikuwa ni siku nzito kwa masahaba. Hakuna siku nzito ilionekaniwa, wacha kwa masahaba, hata kwa ulimwengu mzima, kuanzia kuumba ulimwengu mpaka Hakuna siku nzito kuliko siku ambayo alikufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wakati kina Saidina Abubakar na Saidina Umar wako Madina wanatuliza watu, na huku Suhail ibn Amir ambaye alikuwa amekataa Rasulullah iandikwe, ambaye alikuwa bismillahir rahmanir rahim alikataa iandikwe, amesimama kidete kama unavyosema, amesimama imara ndani ya Makka, anawatolea watu khutba zake kalikali, khutba ambazo kwamba zilikuwa meno yataka kutolewa ili khutba ziishe, anawatolea khutba nzito nzito, masahaba wanatulia. Anaambia ya ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, afa in mata Rasulullahi fa antum ala dinikum fathbutu ya ashaba Rasulillah. Ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam amekufa, nyinyi mko katika dini ambayo kwamba ni zawadi kubwa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amewaachia. Fathbutu ala dinikum, basi kuweni imara katika dini yenu. Istaqimu ala dinikum, tulieni katika dini yenu. Ma hadhihi alfawda, ikiwa mtalia, ikiwa mtajipiga, ikiwa mtafanya fujo, hadha la yadhuru wala yanfa, hizi hazitawadhuru wala hazitawafaa. Uthbutu ala dinikum ya ashaba Rasulillah, tulieni na muwe imara na mufanye lile ambalo kwamba Uislamu aliotuachia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliokufa unataka. Ni nani huyu? Ni Suhail ibn Amir. Suhail ibn Amir ni yupi? Tunamjua, ni yule ambaye kwamba Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alimwambia, ya Rasulullah da'ni ukhriju asnanahu, niache ya Rasulullah nimtoe meno yake, ili fasaha ipate kupotea, ili balagha ipate kupotea, ili uzuri wa mazungumzo yapate kupotea. Ikaenda habari ikamfikia Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akaambiwa, ya Umar, kule Madina ama kule Makka watu walikuwa wanapiga kelele, watu walikuwa wanafanya fujo. Faqama Suhail ibn Amir, akasimama Suhail ibn Amir, fawaqafa alfawda faawqafa alfawda, akasimamisha kila kitu ambacho kwamba kinaendelea na fujo. Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu akainamisha kichwa chake chini akasema, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, amesema ukweli Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Ukweli gani ya Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab? Ukweli gani ambao kwamba unaokubali kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika lahadha kama hii? Anakumbuka kwamba siku niliyomwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam niache mtoe meno yake, Rasulullah aliniambia mwache, pengine siku moja atakuja kufanya jambo ambalo kwamba mtalihimidi. Wa ha ana al-yawma ahmaduhu, leo mimi namhimidi Suhail ibn Amir, leo mimi namshukuru Suhail ibn Amir kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Allahumma ya muwaffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina